Vijana hao waliotolewa katika mradi wa Mombasa Yangu wanajivunia kupata ujuzi mbalimbali kuhusu kulima na kuomba kuendeleza ujuzi huo kwa kuwafaidi wengine.
Hii kazi ya showground inaisha siku ya Jumapili next week tarehe 10. Kitu yenye nakuomba, hatutaki kukaa mtaani. Kama mimi mlemavu, sitaki kuomba barabarani.
Sasa tungependa hata kama hapa show azidi kuzindua mradi huo unaendelea, watu wao wanakuja, wanafunzi wanakuja kusoma. Pia sisi kama vijana tutainuka, tutajiinua kimaisha, tutapata ajira na tutajisaidia kimaisha.
Kiongozi wa kikundi hicho Lucy Atego amesema kuwa mradi huo umewasaidia vijana hao kuepuka uhalifu na kuwa vijana waadilifu, hivyo basi wakiachiwa huenda wakapotea katika makundi yasiyofaa.
Naomba gavana hii show ibaki tu hivi, anaweza maintain hawa watu wafanye kazi, kwa sababu hata hao mashule wa Mombasa County wanaweza kuja hapa wa kusoma, kuendelesha masomo zao.
Kulingana na afisa wa ukulima nyanjani Julius Musulwa, vijana hao wamewapatia nyenzo muhimu za ukulima na wakipata nafasi basi huenda wakajitegemea hata kuwasaidia wenzao.
Hii inaweza kuwa ni kama training center ya wakulima wengine kuja kujua vile wao wamejua, na isitoshe wao wako na ujuzi kidogo, kwa sababu wamepitia hiyo njia zote, tukianza na wao mpaka vile tumefikia. Wale wengine wakija, hata wao wako na haki kuwaonyesha jinsi ya kufanya vile walikuwa wanafanya.
Fredrick K24 Mkomani, kaunti ya Mombasa.